Nchini Afrika Kusini, rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma amesema hatakipigia kura chama chake cha ANC kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2024, akisema kwa sasa kimeshindwa kukidhi matarajio ya wapiga kura wa taifa hilo. Zuma ambaye aliondolewa madarakani kwa kashfa ya rushwa mwaka 2018 ni mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa ndani ya chama hicho tawala, na kauli yake hiyo inatajwa kama pigo kwa ANC iliyotawala Afrika Kusini tangu mwaka 1994. Katika taarifa yake kwa waandishi wa habari iliyosomwa na Bintie Duduzile, rais huyo wa tatu Afrika Kusini isiyo ya kibaguzi alisema kwenye uchaguzi huo atakipigia kura chama kipya cha kisiasa cha Umkhonto we Sizwe kwa vile kinasimamia misingi iliyofanya ANC ipiganie haki za watu. Hatua hii ya Zuma inakuja katika wakati ambapo serikali ya Rais Cyril Ramaphosa inakabiliwa na changamoto kadhaa za kiuchumi ikiwemo tatizo la ukosefu wa umeme linalosababisha matatizo mengine katika uchumi wa nchi hiyo.